والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، ما تحدث المتحدثون ولا درس الدارسون كتابا أفضل من كتاب الله، فيه نبأ من قبلنا وخبر ما بعدنا وحكم ما بيننا. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. هو حبل الله المتين ونوره المبين والذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، لا تتشعب معه الآراء، ولا يشبع منه العلماء، ولا يمله الأتقياء، ولا يخلق من كثرة الرد، ولا تنقضي عجائبه. من علم علمه سبق، ومن قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن عمل به أجر، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. قال الله جل وعلا: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumtakia rehema na neema mtume wa mwisho, na kadhalika kuhusu nafsi yangu katika jambo hili la kumcha Mwenyezi Mungu. Leo tumo katika mwezi 10 wa Ramadhan, tumemaliza thuluthi moja ya Ramadhan. Leo ni siku ambayo tunazinduana katika baadhi ya mambo au jambo ambalo pengine tumeghafilika nalo katika siku 10 zilizopita. Jambo hili si jingine isipokuwa ni kufungamana na Qur'ani tukufu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameamua kufanya Qur'ani, kufanya Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Huu ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, ambaye anapohukumu yeye huwa ndivyo. Allah Jalla waala ameijalia Qur'ani kuwa ndiyo kielelezo chetu sisi Waislamu, na akajalia mwezi wa Ramadhani kuwa ndiyo mwezi ambao umebeba Qur'ani, na akateremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani vitabu vyote vitukufu, si Qur'ani tu, vitabu vyote vitukufu vimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na katika mwezi wa 27 ndipo hapo kwa kauli yenye sahihi, kwa sahihi ikateremshwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo hadithi zasema kwamba mtume wetu alikuwa katika pango la Hira, na pale akajiwa na wahi wa mwanzo kabisa, na akaambiwa ya Muhammad iqra, ewe Muhammad soma. Mtume akajibu ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akaambiwa soma, akajibu mara ya pili sijui kusoma, mara ya tatu akaambiwa soma, iqra Bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Min huna badaa alwahyi fi shahr Ramadan alkarim. Kuanzia hapa Qur'ani ikaanza kushuka ulimwenguni, ulimwengu ukaanza kung'ara, ulimwengu nuru ikajaa katika ulimwengu, ikawa ustaarabu umeingia, watu wakaanza kunufaika, maisha yakawa mazuri, mtume akaja duniani, Qur'ani ikawa inashuka moja baada ya moja, moja baada ya moja kuanzia siku ile. Ndio maana Allah akasema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, huo mwezi wa Ramadhan. Allah jalla waala abara Ramadan binuzuli alqurani fihi faqal shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda walfurqan, kama aya inavyosema. Kwa hiyo aliyeamua mwanzo kabisa kuambatanisha na kufuatanisha Qur'ani na Ramadhani ni mwenyewe jalla waala, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kisha baada ya hapa akaja Bwana Mtume sallam, mtume wetu alipokuwa hai akawa naye vile vile anayehusisha Ramadhani na Qur'ani, kama anavyohadithia Mama Aisha na katika hadithi nyingine kwamba kana ajwada nnas, alikuwa Bwana Mtume ni mtu mkarimu sana, mtu mwenye hima sana. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa anakuwa hima zaidi katika Ramadhan, wakati ambapo Jibril anakuja kwa Bwana Mtume anakaa naye, fayudarisuhu alquran, na anamfundisha na kumsikiliza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Maneno haya ya Bwana Mtume sallam, habari hii indalla shay'i, ikiwa tufundisha kitu kubwa sisi Waislamu wa leo ni kuihusisha Ramadhani na Qur'ani. Kana kama unaambiwa kwamba katika Ramadhani lazima ufanye hima kubwa zaidi ya kusoma Qur'ani. Na tatizo ambalo wengi tunalo Waislamu wa leo, tumetosheka na kile tunachokijua, na ndio maana utakuta anakaa shekhe anasomesha darsa, utakuta huku kuna mtu kakaa pale anasoma Qur'ani, mwingine kakaa anasoma Qur'ani pale, mwingine anasoma Qur'ani kule, mwingine kule, kaannahu kad iktafa ma bihi, kana kwamba yeye katosheka na kile alichokuwa nacho, hana haja na mtu mwingine kumfundisha wala kumsomesha. Ndugu zangu, haya ni makosa makubwa tuyafanyayo. Kama kulikuwa na mtu ambaye angetosheka asihitaji mwalimu, angekuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa maa dhalika alikuwa anakaa chini na Jibril anasomeshwa. Indalla shay'i yadullu kwamba kila mmoja katika sisi atafute mtu aliyemzidi akae naye na mwambie, nisikilize ninavyosoma, sawa ninavyosoma hivi? Je, hivi ndivyo sawa? Pengine hapo kuna kitu mimi sifahamu. Ikiwa mtume anakaa mbele ya mwalimu anasomeshwa, wewe na mimi ni nani? Tusiwe na tabia hii ya kutosheka na tulichokijua. Haya ni makosa. Tunafundishwa katika mwendo wa mtume, katika sunna ya mtume. Ukae na mtu aliyekuzidi akwambie kwamba hapo unaposoma la, hapa pana idghamu bighunna wa takultihunna, hapa kuna idgham bighairi ghunna, hapa kuna idgham mutamathilaini, hapa kuna idgham mutajanisaini, hapa kuna idgham mutamathilaini, hapa kuna ikhfaa, hapa kuna maddul lazim, maddul lin, maddu sila, maddu kadha. Ufahamishwe haya uyajue. Usitosheke na kiraa yako ndugu yangu. Huenda ukawa unakosea wewe lakini hujui. Fata sunna ya mtume, mwendo wa mtume. Kaa darasani mbele ya mwalimu akuoneshe kwamba hapa sivyo. Ukisoma alhaqa, hii ni mada ambayo lazima ivute haraka sita, hakuna namna. Kwa hiyo ukijisomea hapo unapotaka wewe unakufuru na utakuwa huna excuse wala huna msamaha mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu tumekupa umri na tukakupa nafasi na walimu walikuwepo, lakini ulitosheka na kile ulichokuwa unakijua. Kwa hivyo leo hakuna udhuru. Awalam nuammirkum, Allah anasema awalam nuammirkum, kwani hatujakupeni umri ma ambao kwamba yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kama mtu ataka kukumbuka akajifundisha akajifundisha. Wajaakum an-nadhir, na akaja mtume akakufundisheni kwamba lazima mkae chini ya walimu msomeshwe Qur'ani. Qur'ani si kitabu cha majaka kwamba unapokaa wewe usome vile unavyotaka wewe. La, Qur'ani yeye mwenyewe mtume kaamrishwa na Allah, akaambiwa nini? Warattilil Qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa Zake. Qur'an si chepesi, ni qaulan thaqil, kauli nzito. Sasa katika Ramadhani yatakiwa kila mmoja katika sisi aitukuze Qur'ani, akae kwa mashekhe, ajifundishe, kama ni ahkami, kama ni tilawa, kama ni kadha, kama ni kadha, ajifundishe. Na hii Qur'an ni kitu adhimu. Qur'an ni kitu adhimu mno. Afala nuadhimuhu? Kwa nini hatuitukuzi Qur'ani? Kad azama adhamahu Allah, Allah jalla wa ala tayari kashaitukuza Qur'ani. Wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi, na yule ambaye kwamba anakitukuza kitu ambacho Allah kakitukuza, kaonesha dalili katika kitu cha Allah, jambo lilo kulitukuza, wewe una ucha Mungu wa moyoni. Allah anasema Qur'ani imetukuza wapi? Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Muhammad, tumekupa aya 7 maalum na tukakupa Qur'ani iliyotukuka. Allah jalla wala yeye ndo aloanza kuitukuza Qur'ani, si mimi wala wewe. Wal Qur'an al-azim, na Qur'ani iliyokuwa tukufu. Sasa ndugu yangu, kaa chini, jiulize, jiulize, ni vipi unaihusisha Qur'ani na Ramadhani? Maimamu wetu wote tukiwaangalia, tangu Imam Malik, Imam Darul Hijra, kana yatruku dirasa Muwatta alhadith wa fiqh wa kadhalika wa yaltafitu fil Quran. Alikuwa anaacha kufundisha kitabu chake cha Muwatta Imam Maliki, anaacha fiqh, anaacha kila kitu, anakwenda wapi? Anakaa chini na kuanza kusoma na kufundisha Qur'ani Imam Malik. Kadhalika Imam Shafi vile vile alikuwa akiacha kila kitu akigeukia Qur'ani na akisoma Qur'ani. Imam Shafi maandishi anasema Qur'ani anahitimisha mara 60 katika Ramadhani. Ina maana kila siku moja juzu 2. Unaweza ukashangaa wewe, kwani huyu alikuwa anasomaje? Lazima ushangae kwa sababu Qur'ani si yako, huijui. Wewe ukisoma unasoma kwa uzito, unaona tabu, unaona dhiki. Lakini jiulize, wewe una kazi katika simu na kutuma kwa siku moja message 10 mpaka 15 mpaka 20, unatuma vipi? Wewe umo katika grupu 60 na zote unatuma picha, unatuma maneno, unatuma maandishi, unatuma kila kitu. Unatumaje? Sasa ule wepesi wa kutuma magrupu 60 ndio wepesi wa Imam Shafi'i rahimahullah kusoma khitma 60 katika Ramadhani. Na kadhalika Sufyan ath-Thawri rahimahullah rahmatullahi alayhi, vile vile naye akihitimisha mara kadhaa anakisomesha. Ramadhani ikija anasema nini? Innama Qur'anun wa it'amu at'am. Hapa ni kusomesha Qur'ani na kuwalisha watu chakula tu Ramadhani. Ndugu zangu, turudi katika sunna ya Bwana Mtume na sunna salafu salih. Hawa ndio salafu salih hawa. Akikwambia mtu kuna wengine anakudanganya, ni hawa watu wa Bwana Mtume mwenyewe, masahaba wake, tabi'i na tabi'i, ndio hawa. Na wote ukiangalia hawa walikuwa Ramadhani wal Qur'an, Ramadhan wal Qur'an, Ramadhan wal Qur'an. Khalas. Tuna nini sisi watu wa leo? Tunashindwa, kila mmoja unamwona kageuka kwake, yule kule yule kule. Kuna nini hapo? Kuna Qur'an. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasomeshwa, mtu anageuka kwake, anadhania yeye, dhana yake nampa kwamba kwa kule kusoma msahafu pale au kule anapata thawabu nyingi. Hupati kwa sababu una khalifu jamaa hapa. Hapa pana shekhe anasomesha, una khalifu jamaa, unaondoa wahdatul umma, wahdatul, unaondoa ule. Na Mtume kasema hawakai watu katika msikiti kama hivi kwa pamoja wakasoma Qur'ani ila isipokuwa Allah anawateremshia rehma na malaika wanaambia dua pale kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushana katika mambo ambayo tumeyaacha na pengine kwa kudhania si mazuri au si mazito au kwa kutokutanabahi. Jambo moja kubwa kabisa ni kuifungamanisha Ramadhani na Qur'ani. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanb fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fa ya ikhwati al-a'izza, usikum nafsi al-mudhibata bitaqwa Allah fattaqu. Ikhwatu al-islam, inna tilawata al-Quran fi shahr Ramadan wal-istima'u ilayhi wa mudarasatuhu wa tadabbur ahkamihi min a'zami al-qurubati allati yataqarrabu biha as-salihuna ila Allah ta'ala. Fa fi as-sahihayn عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان عليه الصلاة والسلام أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم لنا قدوة. Ndugu wa Islam, Qur'ani ni kitabu chetu, na katika nyakati hizi tunazoishi tunahitaji sana kitabu cha Qur'ani kuliko chochote kile ambacho tunacho. Hizi ni nyakati zaitwa akhiri zaman, nyakati za mwisho, nyakati za mitihani, nyakati za fitna, nyakati za mabalaa, nyakati za majaribio, nyakati za kila matatizo katika nyakati kama hizi. Ndio maana tunahitaji sana sana Qur'ani tuwe nayo. Fa an amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala inni sami'tu, anasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kwamba mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema satakuna fitanun kaqta'i al-layl al-mudhlim, fitna, kutakuja mitihani, kutakuja mabalaa kama kiza cha usiku totoro kabisa. Qultu, anasema Sayyidina Ali, mimi nikasema kumwambia Bwana Mtume, wamal mukhriju minha ya Rasulullah, sasa tufanye nini tuokoke na balaa kama hili? Mabalaa katika siasa, mabalaa katika uchumi, mabalaa katika hali ya hewa, kila pahala balaa balaa, tufanye nini tuokoke ya Rasulullah? Qala, akasema kitabullahi tabaraka wa taala, shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, Qur'an. Naam, falquran hiblullah, hablullah, Qur'ani ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu, wa nur, na ndiyo mwangaza ambao utatuelekeza katika kupata mafanikio hapa duniani na akhera. Na Qur'ani ni kitabu ambacho hakikuacha kitu. Atakaposoma Qur'ani, mwenye kuijua anapata thawabu hazina mfano wake. Na akisoma Qur'ani asiyejua lakini anataka kuijua, anajifundisha, anakosea, anapata ujira mara mbili. Mtume kasema.
Qur'ani it's a win-win situation katika Qur'ani. Rabih ni furaha, ni faida tu, hakuna hasara. Hata kama wewe ukisoma Qur'ani unagonga gonga. Man qaraa al-Qur'an, yule ambaye anasoma Qur'an, Mtume akasema ambaye anasoma Qur'an hali ya kuwa yatatata fihi, anakosea kosea, kila akisoma anagonga gonga, mara hivi mara kakosea, lakini yumo katika nia ya kujifundisha, hakutosheka kama mimi ndo ninajua, la, bado anajifundisha. Mtume akasema anapata ujira mara mbili, anapata ujira mara mbili na anakosea. Ujira wa kwanza anapata kwa sababu anasoma Qur'ani, na ujira wa pili dhiki anayochukua pamoja na kukosea na kuanguka anguka na kujiokota, anasoma, anapata thawabu mara mbili. Sikwambii yule ambaye kwamba almahir fil Qur'an, Qur'ani kaizoea, ukimfungulia pahala tu karatasi yote ukimfungulia pale pale anateremka. Huyu anakuwa ma'al bararatil kiram, anakuwa pamoja na malaika. Ule ujira wake ni kama yuko pamoja na malaika wanaoruka juu angani kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Qur'an ndugu zangu, haikumwacha mtu. Kila mtu katika sisi ana sehemu yake. Wakasema maimam, in aradta, ukitaka kujua wewe cheo chako na Mwenyezi Mungu, ukaribu wako na Mwenyezi Mungu, angalia ukaribu wako na Qur'an ukoje, utajijua. Usitafute mtu akwambie. Ukitaka kujua ukaribu wako na Mungu ukoje, angalia ukaribu wako na Qur'ani ukoje, utajua. Jiangalie hapo, utajikuta wallahi watu wa kisasa, ukiangalia katika simu yako screen time unakuta 6 hours per day, 5 hours per day, 3 hours per day, 2 hours per day, screen time 1 hour per day. Angalia sasa mushaf time, Quran time, wallahi dakika 10 au 15 kama zipo. Hadhihi hiya alhaqiqa, huu ndio kweli ndugu zangu. Angalia katika simu kuna program inakuambia muda uliotumia kuangalia simu, kama umesoma message, kama umesikiza simu, kama umetuma nini, kama umeangalia picha, whatever itakachokuwa umeangalia pale, inakopa kwamba screen time yako wewe ni masaa 2. Rudi katika msahafu sasa. Wallahi ni msiba, msiba mkubwa. Na anasema Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema kwamba hakuna kitu chenye kutia nuru, chenye kunawirisha na kutia afya macho kama an-nadharu ila kalamillahi, kama kuangalia msahafu. Kule kuangalia msahafu kule peke yake kunatia nuru macho na kunang'arisha uso. Na upande wa pili nini? Kuangalia simu kuna fisha macho pale, inatoka mwangaza ambao kila siku zinavyokwenda macho yako yanakufa, kwa sababu ile simu inatoa mwangaza. Na kama huamini, nenda katika kiza, halafu fungua simu yako, utaona inatoa mwangaza skrini. Ule mwangaza ule unachoma macho yako taratibu, nuru inapungua taratibu, kila siku zikienda na kila ukiangalia zaidi nuru ya macho inapungua. Na ndio maana wengi tunavaa miwani kwa sababu ya mambo kama haya. Ndugu yangu, jihusishe na Qur'an tukufu, uwe mtu wa Mwenyezi Mungu. Namaliza kwa hadithi ya Mtume ambayo itatufunga. Qala alayhi salatu wasallam, amesema Mtume katika hadithi sahihi, inna lillahi ahlina minan nas, hakika Allah jalla waala ana watu wake katika watu. Mwenyezi Mungu ana timu yake katika watu. Yaani hapo tupo msikitini wengi hapa wanadamu, sote tumeumbwa na Allah, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu kawachagua, hawa ni watu wangu. Masahaba akasema, man hum ya Rasulullah, nani hao? Ahlul Quran, hao ni watu wa Quran. Hum ahlullah wa khasatu, hao ndo watu wa Mwenyezi Mungu na hao ndo vipenzi vyake. Na hakuna ticket ndugu zangu, sio kama kwenda kutazama mpira Azam Complex au uwanja Taifa utoe pesa, hapana. Ni kwenda pale ukachukua msahafu wako ukasoma, khalas, bali rudisha. Ayuha alikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati biqudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri alhakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, faya ayyuha arrajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, faya ayyuha المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك الثاني رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا يا إلهنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.